Matukio Live TV habari.
Na mitaro na mtaro huu unazidi kuzibwa tu. Wameziba hapa mara ya kwanza, wameziba sehemu ya tatu mpaka sehemu ya nne kule mbele, wanazidi na mtaro umeshafanyaje? Umeshaharibika mpaka sasa hivi. Juzi imenyesha mvua hapa, kuna mtoto alikuwa anapita barabarani hapa, maji akataka kumchukua, na ndio kilio chetu hicho.
Haya ni makubwa sana kwa sababu soil erosion, maji yanayotoka kwa mtaro baada ya kwenda moja kwa moja yanaingia barabarani kuharibu barabara, kupasua barabara.
Moja eneo ni hapa tuliposimama limeharibika, kuna eneo la pili hapo wametoa usiku, na eneo lile la tatu pale limeharibika. Mpaka sasa hata nyinyi waandishi wa habari mkiangalia, maji yanahamia barabarani kuharibu, na gredi ilishindilia hapa, na wananchi hao hao ndio wepesi wa kulalamika miundombinu inaharibika, na wakati wao ndio wanaharibu miundombinu. Baadaye tunaanza kuilaumu TANROADS.
Kwa kuwa tulipitia kwa mheshimiwa diwani, tukamuomba, akasema jamani, naleta maendeleo kwenye kata yangu, hebu wekeni tu haya mawe, baada ya kumaliza utengenezaji basi itabidi myaondoe na mfanye marekebisho ya mtaro.
Mimi kwa ujumla nimeanza ujenzi, lakini sasa nimeona kwamba nifanye hivi ili kusudi nipitishe material. Nitakapopitisha yale material, baadaye ni ya sehemu inayobomoka nijenga.
Kifungu namba 50 na 51 kimeelezea faini au adhabu zinazotolewa kwa mtu anayefunga barabara au anayeweka vizuizi. Kwa hiyo mara nyingi kama TARURA tunakuwa tukikutana na hizo changamoto kwa mtu ambaye eneo lake limekuwa ameathiri barabara moja kwa moja, huwa tunawatoza faini, lakini pia kwa kuwafikisha mahakama.